Mlai kwa taarifa hiyo. Tuelekee sasa mkoani Kilimanjaro ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo idadi ya watu waliokufa katika ajali ya gari iliyotokea jana katika eneo la Mwika Mawanjeni wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro imeongezeka na kufikia watu 8 baada ya majeruhi mmoja aliyekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC kufariki dunia.
Akizungumzia tukio hilo kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema majeruhi huyo Ali Athumani ni mtoto wa mmiliki wa Fuso ambaye alikuwa msimamizi wa gari hilo. Mwandishi wetu Sauda Shimbo ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Moshi, Kilimanjaro.
Kuongezeka kwa idadi ya vifo katika ajali iliyotokea eneo la Mwika Mawanjeni wilayani Moshi kunafuatia kufariki kwa majeruhi mmoja kati ya wawili waliokuwa wakipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema aliyefariki ni Ali Athmani ambaye ni mtoto wa mmiliki wa Fuso ambaye alikuwa msimamizi katika gari hilo.
Katika ajali hiyo mpaka sasa hivi waliolazwa tumepata majeruhi mmoja ambaye bado yuko hospitali ya KCMC anaendelea kupata matibabu. Jackson Kimambo ambaye alikuwa dereva wa gari namba T 606 AQZ Toyota Surf ambaye ndio amebaki katika hospitali ya KCMC kama majeruhi, anaendelea kupata tiba hapo hospitalini.
Kamanda Mutafungwa amesema pia jeshi la polisi linamshikilia mmiliki wa Fuso Athman Baraka kwa mahojiano ili kuweza kufanikisha kumkamata dereva wa Fuso hiyo James Joni ambaye amekimbia mara baada ya ajali. Katika hatua nyingine, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kimesema msiba huu ni mkubwa katika chama kwani marehemu wamekuwa mstari wa mbele katika kuleta maendeleo ndani ya chama.
Kweli chama taifa hili tumepewa kwa masikio makubwa. Viongozi hawa walikuwa wanajituma, walikuwa karibu na chama chetu, na hizi sherehe zilikuwa muhimu katika mkoa wetu kisiasa, kijamii.
Nacho chama cha waandishi wa habari mkoa wa Kilimanjaro kupitia katibu mtendaji na Kajumo James kimesema kifo cha mwandishi Arnold Swai ni pigo kwa tasnia ya habari mkoa wa Kilimanjaro.
Msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu Arnold alikuwa ni mpigania haki mzuri wa waandishi wa habari wa mkoa wa Kilimanjaro, na miongoni mwa mambo ambayo Arnold unaweza kukabiliana naye na kusumbuana naye ni pale ambapo unaonyesha kwamba unataka kukiuka haki za watu wengine. Alikuwa akisimama mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba haki ile inatendeka na kupigania haki.
Tayari marehemu 6 ndio wametambuliwa mpaka sasa, huku wawili wakiwa bado hawajatambuliwa. Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.